Nihurumie. Wapendwa taifa la Mungu, tulipoianza Jumatano ya Majivu, yaani mwanzo wa kipindi cha Kwaresma, hili lilikuwa ni moja kati ya ungamo tulilolifanya kwa Mwenyezi Mungu, tukiomba Mwenyezi Mungu atuhurumie, Mwenyezi Mungu atusamehe kwa yale tuliyomkosea yeye na kuwakosea wenzetu. Na kwa kuwa Mungu ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ambaye anampenda mwanadamu na yu tayari kumkomboa nyakati zote, akasikia kilio chake, akapokea toba yake, na alichokifanya ni kukubali kumtoa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristu awe sadaka ya kweli katika mateso, kifo na ufufuko. Yaani mwanadamu aliyoomba huruma ya Mungu, Mwenyezi Mungu akamkirimia huruma hiyo kupitia hatua hizo za Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, huruma ya Mungu ni nini? Huruma ya Mungu ni baraka. Huruma ya Mungu ni neema ile ambayo Mwenyezi Mungu anamkirimia mwanadamu ili muwezeshe kuishi katika utakatifu, kuishi katika yeye. Ni wajibu wa Mungu kumhurumia mwanadamu kwa sababu Kuwavika walio uchi, kuwanywesha wenye kiu, kuwatazama wagonjwa na kuwahurumia, kuwatembelea na kuwafungua walio vifungoni, kuwazika wafu. Tunaitwa kuwafundisha wajinga, kuwatia moyo waliokata tamaa, kuwachukulia kwa upole wakosefu, kusamehe watu makosa yao, kuwaombea wazima na wafu. Haya ni matendo ya huruma ambayo kila mtu Mkristo, Mkatoliki, mbatizwa anaitwa kuyafanya na kuyatenda. Na kwa kadiri tunavyoyatenda ndivyo yanavyotufanya sisi tuwe Wakristo kweli kweli. Ndivyo yanavyotufanya sisi kuwa watoto wa Mungu. Ndivyo yanavyotufanya sisi kuendelea kupokea baraka za Mungu. Watu wanaoshiriki ufufuko wa Kristo wanaitwa kuwa pamoja, kutazamana, kuangaliana na kusaidiana kama linavyotuambia somo letu la kwanza. Walikuwa shirika, walikuwa pamoja. Sisi nasi tunaitwa katika umoja. Kwa ndugu zangu katika Kristo, huruma ya Mungu ni zawadi. Huruma ya Mungu ni upendeleo. Wote tulioko hapa, wote tunaishi kwa hisani. Nani anaishi kwa mastahili yake hapa aniambie kwamba unastahili kuishi? Nani? Wote. Na hatuna lolote la maana ambalo tulimfanyia Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu ya huruma yake tu, sio kwa sababu ya mastahili yetu. Hivyo hapaswi mtu yote kujidai. Wote tunapaswa kunyenyekea tu, tunadondoka chini kusema Bwana wangu na Mungu wangu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Tazama huruma ya Mungu ilivyo. Baada ya Kristo kufa, wafuasi wamejifungia ndani kwa hofu ya Wayahudi, wanaogopa na wao watakamatwa, watauawa. Wakiwa katika kujifungia kwao, wamevunjika mioyo, hawajiwezi tena, matumaini yamepotea. Wanasikia amani iwe kwenu. Sikiliza wewe, vipi na wewe umekata tamaa ya maisha? Kuna mambo yanakusumbua? Una matatizo gani? Amani iwe kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Amani iwe kwako. Kitendo cha Yesu kuwatokea wafuasi wake na kuambia amani iwe kwenu, ya kwamba sikilizeni, mna uoga, mna hofu, mna mashaka, lakini tazameni, ni mimi niliyekamatwa, nikateswa, nikauawa, ila nimerudi. Amani iwe kwenu, ya kwamba yote yanayoshindikana kibinadamu kwa Mungu yanafanyaje? Na ndicho Mtakatifu Maria Faustina katika tokeo lake la Kristo juu ya huruma ya Mungu, Yesu alimwambia chini ya hii picha andika maneno, Yesu ninakutumainia. Sikiliza, habari ya ufufuko ni moja tu, kwamba katika magumu, shida, tabu na mahangaiko yote ambayo tunakutana nayo kwenye maisha yetu, Yesu ninakutumainia, kwa sababu tunayaweza mambo yote. Inawezekana. Na ufufuko wa Kristo ulikuja kutuambia ya kwamba baada ya shida, tabu na mahangaiko, ushindi upo. Sikiliza, peke yako utashindwa, ila katika Kristo utashinda, kwa sababu nguvu ile ya Kristo inayofanya kazi ndani yetu. Na tusiache kumtumainia Mungu, kwa kuwa Mungu ni mwema na daima habadiliki. Katika maisha yako, kazi yako, familia yako na mahangaiko yako yote, wewe sema tu jambo moja: Yesu, ninakutumainia. Mimi situmaini chochote, ninakutumainia wewe. Ni kama ile salamu yetu tunasema Kristo si mpaka hiyo.
Haiwezekani Yesu akawa ni tumaini lako. Kule ulikotoka ndio ulipoenda kuweka matumaini yako, ambapo unatarajia kuona matokeo ya hilo. Kwa hiyo angalia kitendo cha Yesu kuambia amani iwe kwenu. Yaani anawainua kutoka kule walikovunjika vunjika mioyo, kwenye masikitiko yao, kwenye shida zao na tabu. Alafu anaambia inukeni nyie, kama Baba alivyonituma mimi nami nawapelekeni ninyi. Inukeni, nendeni mkafanye kazi, nendeni mkatangaze habari ya wokovu. Inukeni, nendeni, acheni kuogopa. Yesu anakuwa sababu ya kuwatia matumaini. Na ndicho ambacho kinafanyika kwetu daima. Kila siku Kristo yu karibu na sisi kututia matumaini. Inukeni, nendeni, acheni kuogopa. Vinginevyo angewapa mbinu za kuwakimbia Mafarisayo, makuhani na watu wengine, lakini anambia nendeni kama Baba alivyonituma mimi, kwamba hata kama mtakutana na shida na magumu, na nyinyi mtashinda kama mimi nilivyoyashinda. Usiyaogope maisha. Wewe pambana na hali yako, ila unapopambana hakikisha kwamba umemshirikisha nani? Umemshirikisha Mungu. Umemshirikisha Mungu, yeye awezaye kututia sisi nguvu na kutusaidia katika yote. Na huyu Mungu anayetusaidia anataka nini kati yetu? Anataka tupendane, anataka tuhurumiane. Sikiliza, nimesema sisi sote tunatakiwa tuwe mashahidi wa huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu inaanzia pale pale ulipo, pale pale ulipo. Nimesema tuna barua tumeletewa, na nafikiri hitimisho lake lilikuwa juzi. Leo wanaanza kukusanya vitu. Tulikuwa tunakusanya kidekania, na naamini na nyinyi hapa mlifanya, si ndio? Kwa ajili ya kupeleka kwa wafungwa magerezani, si ndio? Matendo ya huruma. Na hata wakati mwingine huwa mnaenda, oh, matendo ya huruma Kwaresma, tunaenda kwenye kituo cha watoto yatima, tunaenda kuona wagonjwa, tunaenda kuona wafungwa. Lakini wakati ule mnaenda kuona wafungwa gerezani, kuna wafungwa wamebaki nyumbani kwao. Ukienda magereza unaweza ukawagaia watu kitu wakafurahi na wakashukuru Mungu. Mungu asante sana, tunashukuru leo umetutembelea kupitia WAWATA hawa. Hao WAWATA sasa rudi kwenye nyumba zao sasa na familia zao. Au tunashukuru Mungu jamani kwa michango ya UWAKA. Jamani UWAKA wanajitoa kweli. Hao UWAKA sasa kwenye familia zao, wake na watoto wao. Toba. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Sikiliza, tuache unafiki wa kusafisha makombe na mabakuli yetu nje wakati ndani ni machafu. Huruma ya Mungu, upendo, msamaha na uanze pale tulipo, hapa kwenye miguu yetu chini, ndani ya nyumba zetu na familia zetu. Ewe baba, anza kumhurumia mkeo na watoto wako. Ewe mama, kamhurumie mumeo na watoto wako. Hurumianeni kati yenu. Kumbukeni nimesema huruma ya Mungu inasukumwa na upendo wake. Tazama, unajua Mungu Baba ni mpenda, Mwana ni mpendwa, katikati yao uko upendo, yaani Roho Mtakatifu. Wewe baba ni mpenda, yupo mkeo ni mpendwa, wako watoto ndio upendo wenyewe kati yetu. Ukiwatazama watoto wako hakikisha unampenda mkeo, kwa sababu uliwapata katika yeye. Kina mama mkigongana na waume zenu, mseme mwache, sihangaiki naye, mimi nahangaika tu na watoto wangu. Tumsifu Yesu Kristo. Unahangaikaje na watoto wako bila kuhangaika na kiwanda? Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Lazima tuwe wagawaji wa hiyo huruma ya Mungu katika maisha yetu. Nazungumzia katika utendaji, sio katika maneno, namna tunavyoitenda, kwa sababu inapoanza ndani ya familia zetu, ikitoka inaenda hata kwenye jumuiya zetu. Yawezekana kuna wenzetu hawaji hata kusali jumuiya, sio kwa sababu hawampendi Mungu, kwa sababu mwenyekiti ni kichefuchefu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ukisoma tafakari jumuiani, yaani lazima katika kutafakarisha lazima utafute sehemu kuna mtu lazima umtandike, na upange kabisa leo akija huyu nitamtandika. Tumsifu Yesu Kristo. Maana watu wanakimbia. Badala ya kuwa chombo cha huruma ya Mungu, tunakuwa kazi yetu kuwaponda na kuwakanyaga watu wengine. Tunakuwa kazi yetu kuwakosesha watu wengine amani. Tunakuwa kazi yetu kuwakosesha watu wengine furaha. Pasaka inapokuja kwetu sisi tunainuliwa, tunanyanyuliwa, tunafanya tufurahi. Na wewe nenda Kuinuana kama hivi Yesu alivyowaambia amani iwe kwenu. Watu wanahamasika pale mitume. Kwanza wakafurahi. Na hii ndio lugha ambayo kila mmoja anapaswa kumwambia mwenzake, amani iwe kwako, upendo huo, msamaha huo na kila kitu. Lakini basi yawezekana ikawa ni ngumu sana kwetu sote. Yesu anawaambiaje? Pokeeni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafanya nini? Huyu Roho Mtakatifu anaenda kuyafanya yote kuwa mapya. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 aya ya 7. Baada ya Mungu kuyaumba yale mavumbi ya nchi, alipulizia pumzi yake ikawa nafsi hai. Nabii Ezekieli sura ile ya 37 kuanzia aya ya kwanza na kuendelea, anaambiwa tabiri kwenye hili bonde la mifupa hii mikavu kama inaweza kuishi. Baadaye inainuka, Mungu anaitia nyama, anaitia mifupa. Aya ya 9 anaipulizia pumzi yake na inaweza kuishi. Na ndio pale ambapo tulisikia wakati wa Kwaresma, nitawainua kutoka kwenye makaburi yenu, nitawapandisheni na nanyi mtakuwa hai. Kwa hiyo kitendo cha Yesu kuambia amani iwe kwenu, pokeeni Roho Mtakatifu, wanapewa nafasi tena ya kufanywa upya. Peleka Roho wako na nchi itafanyeje? Na nchi itageuka. Kumbe tunapewa leo Roho Mtakatifu kwetu kama zawadi ya kutuinua wote, ya kutufanya tena wapya, ya kutuanzisha tena upya, ya kwenda kutenda kama Kristo alivyotenda ulimwenguni. Na anasema mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Hicho ndicho Yesu alichokuja kukipambania duniani. Huruma ya Mungu ya kumtoa mwanadamu katika dhambi, aache kuwa mtumwa wa shetani na awe kuwa huru katika Kristo. Kumbe kabla ya kuipokea huruma ya Mungu, hakikisha umeungama dhambi. Ili uipokee huruma ya Mungu, lazima upokee Ekaristi Takatifu. Hayo ni masharti ya kupokea huruma ya Mungu. Ndugu zangu, pamoja na Yesu kuwatokea wafuasi wake, bwana mmoja hakuwepo, naye ni Tomaso. Aliporudi anaambiwa tumemuona Bwana. Anasema ha, mimi nisipomuona na kuona kovu zake hakika sisadiki. Baada ya siku 8 Yesu anarudi. Sikiliza, Yesu anawatokea wafuasi wake, Tomaso hayupo. Nyie Wakristo wote mlioko hapa, utaendelea kukosa baraka kwenye maisha yako kwa sababu ya kujitenga na watu. Yawezekana kuna wakati Mungu anashuka kwenye familia yako mida ya jioni jioni, haupo. Huko sehemu nyingine unatenda miujiza wa kuambia watu wa keep change. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati ule watu wanabarikiwa kwenye familia, wewe haupo. Huko ukija unaendelea kulalamika maisha magumu na yatakuua. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio, Tomaso hayupo kati ya wenzake. Alienda wapi? Ikiwa wenzake wote wapo, angalau tungeambiwa watatu wanne hawakuwepo, tungesema labda wameenda kuvua. Yeye hakuwepo. Lakini inawezekana Tomaso alikuwa ameenda sehemu tu analia kwa sababu amini, unajua alikuwa mtu jasiri sana. Labda alikuwa analia anasikitika kwa kifo cha Yesu. Sikiliza wewe, hata katika matatizo yako usijitenge na watu. Usijitenge na watu. Kuna watu wakishiriki jumuiya ndogo ndogo, tukiulizwa kwa nini? Ah, achana nao. Mimi najiweza mimi. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Hakuna jeshi la mtu mmoja, mtu mmoja anakuwa mlinzi tu. Tusidanganyane. Mtu mmoja anakuwa mlinzi. Jeshi lazima liwe na watu wengi. Kwa nini ushiriki jumuiya, uendi kujidai? Na mara nyingi hatupendi kwa sababu huwa tuna kiburi cha uzima. Tuna kiburi cha uzima, tuna majidai. Kwa hiyo ukiambiwa jumuiya hutaki, michango sio ya mavuno huna mpango nayo, kadi ya zaka hutaki, yani hutaki kushiriki pamoja na wenzako. Kwa hiyo Tomaso alikosa nafasi ya kumuona Yesu kwa sababu alijitenga na wengine. Mpendwa, nenda pale walipo wengine. Mungu ili akiwabariki awabariki nyote kwa pamoja. Unataka ukae peke yako kwa ajili ya nini? Kukaa peke yako ni uchoyo, ni ubinafsi, ni uwewe. Si unasema kuna umimi, sasa huu ni uwewe. Ndio ambao lazima tuufukuze, kama ilivyo huruma Yesu Kristo. Kwa hiyo Tomaso alibidi awe na wenzake pale pale, hata kama ni jua au ni mvua, unakimbia nini? Na wewe kaa hapo, kaa hapo. Kama tunadondoka, tunadondoka pamoja. Kama tunainuka, tunainuka. Kama tunacheka, tunacheka. Kama tunalia, tunalia wote. Hiyo ndio hulka ya watoto wa Mungu, maisha ya pamoja, kutazamana na kuonana, kuhurumiana na kusaidiana. Na ndio watu wa Pasaka, watu wa ufufuko waliofufuka Kwaresma wanapaswa kuishi hivyo.